Mambo vipi mtazamaji wa Tumezinasa TV? Tunakutana hapa nikiwa nimebebelea tena kibegi cha tetesi za usajili, tukiangalia sajili mbalimbali za wachezaji ambao wanatua katika ligi yetu ya NBC hapa Tanzania. Nimekuwa nikikujuza tetesi mbalimbali ambazo nimekuwa nikikubebea kwenye kibegi chetu, lakini leo tutaangazia machache kwenye tetesi za usajili, ambapo kibegi changu kimebeba tetesi kuhusiana na wekundu wa Msimbazi kwa maingizo mapya mengine ambayo wanatarajia kuyafanya. Lakini pia jambo jingine tutakuja kuangazia kile ambacho anakipata Cristiano Ronaldo, mshambuliaji wa klabu ya Al Nassr huko Saudi Arabia. Nitakujuza hapa moja kwa moja. Basi nifunue kibegi changu cha tetesi kama nilivyokuwa nimekujuza mambo mbalimbali na wachezaji ambao wanahitajika pale Msimbazi na wanaotarajia kupewa mkono wa kwaheri. Bwana kocha wa Simba Steve Barker leo bwana amerudi pale South Africa na kuchukua chuma kingine, beki wakati ambaye amesema huyu anafaa kuwa pacha na Rushine De Reuck ili waweze kuimarisha ukuta wa wekundu wa Msimbazi, beki ambaye anatajwa kuwa ni pendekezo la kocha Steve Barker. Steve Barker anahakikisha anafanya kile ambacho anakiweza mara baada ya michuano ya Mapinduzi, anahakikisha anaongeza nguvu kwenye maeneo ambayo ameona ni muhimu, lakini yanahitaji kuwa na watu kweli kweli. Kocha amependekeza usajili wa mlinzi wa kati anayetambulika kwa jina la Ismaili Olivier Tule ili aje kuongeza nguvu katika safu ya ulinzi akiwa na Rushine De Reuck. Huyu bwana beki wakati alishawahi kufanya naye kazi katika klabu ya Stellenbosch ya pale South Africa. Huyu mchezaji ana muda mrefu hajacheza, takribani miezi 5, lakini kocha Steve Barker amempendekeza kwamba huyu anaweza kuwa beki ambaye ataimarisha ulinzi pale Msimbazi pamoja na Rushine De Reuck. Bado wanasimba wanazidi kufanya kila namna na kila njia kuhakikisha wanaimarisha kikosi chao, ingawa mpaka sasa ni kikosi ambacho kinahitaji kupewa muda na kocha kupewa muda kuhakikisha anajenga timu ya ushindani na yenye kushinda makombe na yenye kushinda michezo ya kiushindani. Bado tunaendelea kusalia hapo Msimbazi, na inasemekana kwamba beki huyu wakati kutoka klabu ya Stellenbosch ambaye alikuwa anaitumikia hapo zamani na akiwa chini ya kocha Steve Barker ambaye sasa hivi yupo pale kwa wekundu wa Msimbazi. Beki huyu anatarajiwa kuchukua nafasi ya Mwivory Coast huyu Chamou Karaboue, Inspector Karabo, ambaye inatajwa kwamba atajiunga na klabu ya Singida kwa mkopo mpaka mwisho wa msimu, na baada ya msimu inatajwa atauzwa moja kwa moja kwenye klabu kubwa nchini Morocco. Kwa lugha nyepesi hapa unaweza ukasema kwamba shughuli imeisha kati ya Chamou Karaboue pamoja na Simba kwa tetesi ambavyo zinazidi kushika hatamu. Lakini pia tukiendelea kusalia hapo kwa wekundu wa Msimbazi, kumekuwepo na taarifa mbalimbali hasa kuhusiana na beki wa kushoto kutoka klabu ya Singida Black Stars ambaye anafahamika kwa jina la Nixon Kibabage mwenye umri wa miaka 25. Taarifa mbalimbali zimekuwa zikisema kwamba tayari wamefikia makubaliano na wamemalizana baina ya klabu pamoja na Simba, klabu kwa klabu, kwamba wamezungumza na makubaliano yamekaa vyema kabisa, na vyanzo mbalimbali vikieleza kwamba makubaliano yamebaki kati ya mchezaji na klabu ya Simba hasa kwenye mshahara pamoja na marupurupu na vitu kama hivyo. Sasa mambo yamezidi kuwa mengi na vitu kama hivyo, lakini ukweli ni kwamba ili dili bado ni gumu sana, kwa sababu Klabu ya Al Hilal Tripoli ambayo inacheza ligi kuu ya Libya nayo imeonyesha uhitaji wa kuipata huduma ya mlinzi wa kushoto wa klabu ya Singida Black Stars Nickson Kibabage mwenye umri wa miaka 25. Na ukweli ni kwamba mazungumzo baina ya pande hizo mbili yanaendelea vizuri. Kuhusu upande wa Simba, ni kweli Nickson Kibabage yuko da kwa ajili ya mazungumzo na wekundu wa Msimbazi, ingawa mpaka sasa kuna mvutano juu ya ada ya usajili pamoja na mshahara. Ndiyo hicho kinachoendelea, lakini sio Simba wala Al Hilal Tripoli waliobahatika kuipata saini ya Nickson Kibabage mpaka sasa. Kwa hiyo wote wapo kwenye, tunasema kama hapa unamtafuta mchumba, tunasema wapo kwenye kutongoza, bado hawajafikia makubaliano na hajamwaga wino upande wowote, lakini inasemekana kwamba wekundu wana Msimbazi wana nafasi kubwa ya kuweza kumpata Nickson Kibabage, beki wa kushoto kutoka pale Singida Black Stars. Hayo ni kwenye kibegi changu cha tetesi za usajili kutoka hapa TUMEZINASA TV, nikizidi kukupitisha vyema kwa yale ambayo yanaendelea na vitu kama hivyo katika ligi yetu ya Tanzania. Lakini jambo jingine bwana ni kuhusiana na mshambuliaji huyu wa klabu ya Al Nassr ya pale nchini Saudi Arabia ambaye anakipiga huko Uarabuni, Cristiano Ronaldo, ambaye amegeuka kuwa gumzo kwenye vyanzo, hasa kwenye machapisho mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari, kulingana na kile ambacho anakipata au fedha au maokoto au mkwanja anaopata akiwa katika klabu ya Al Nassr ya pale Saudi Arabia. Na kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa kwenye mitandao ya michezo ni kwamba Ronaldo anapokea mshahara na bonasi zinazofikia mabilioni ya shilingi za Kitanzania, hali inayomfanya kuwa mchezaji anayelipwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya soka kwenye ulimwengu tulionao. Na hapa nitaainisha namna ambavyo Ronaldo anachokipata hasa kwenye marupurupu yake. Ronaldo, tukianza kwenye upande wa mshahara, anapata takriban US dola milioni 658 bila kukatwa kodi yoyote. Hizi ukizileta kwenye fedha zetu za kibongobongo unapata shilingi trilioni 1.645 mshahara wa Cristiano Ronaldo anaopata bila kukata kodi huko Saudi Arabia. Lakini pia amepewa ndege binafsi, yani private jet, inayopatikana muda wowote, lakini ikiambatana na posho ya USD dola milioni 5.5 sawa na fedha za Kitanzania shilingi bilioni 13.75. Lakini amepewa nyumba ya kifahari yenye thamani ya USD dola 14. Hiyo nyumba ya kifahari ya USD dola milioni 14 ni sawa na fedha za Kitanzania shilingi bilioni 35. Lakini pia ana wahudumu binafsi 16 wa kudumu. Gharama zote zinalipwa na klabu ya Al Nassr ya huko nchini Saudi Arabia. Lakini pia Ronaldo anapokea bonasi ya kila bao pamoja na pasi ya usaidizi, nikimaanisha assist, ambayo anaitoa kwenye mchezo, ambapo akifunga bao analipwa USD 110,000, lakini akitoa assist analipa USD 55,000. Ukizileta kwenye fedha zetu za Kitanzania, akitoa Akifunga bao Cristiano Ronaldo basi anapokea au kukunja kitita cha shilingi milioni 275, lakini pia akitoa pasi ya usaidizi kwa ajili ya goli basi analipwa milioni 137.5 kwa fedha za kibongo. Lakini Ronaldo anazidi kupokea bonasi na akipata kiatu cha dhahabu anapata bonasi ya USD dola milioni 5.5 sawa na shilingi bilioni 13.75. Lakini akishinda ubingwa wa ligi kuu nchini Saudi Arabia basi anapata USD milioni 11 sawa na fedha za Kitanzania bilioni 27.5. Lakini Cristiano Ronaldo akishinda ligi ya mabingwa Asia yani AFC anapata USD milioni 9 sawa na fedha za Kitanzania bilioni 22.5. Lakini Cristiano Ronaldo kwa mikataba ya udhamini yani sponsorship anapata USD 83 milioni sawa na fedha za Kitanzania bilioni 207.5. Lakini Ronaldo umiliki wa asilimia 15 ya klabu ya Al Nassr basi yeye anapewa USD milioni 45 sawa na bilioni 112.5 kwa fedha za Kitanzania. Huyo ni Cristiano Ronaldo, mshambuliaji wa klabu ya Al Nassr pale Saudi Arabia, kwa kile ambacho anakipokea kuanzia mshahara, marupurupu, lakini ndege ya kumsafirisha, jumba la kifahari analoishi, pamoja na wafanyakazi wa kudumu wanaomhudumia, ndo kiasi cha fedha anachokikunja Cristiano Ronaldo. Hii ni kufuru na haijawahi kutokea. Anatajwa kuwa mwanasoka wa tofauti au mwanasoka wa kwanza ndani ya historia ya soka kupokea kiasi kikubwa cha fedha. Dondosha comment yako, Ronaldo unamuona wapi kwa miaka miwili mbele pia ijayo, kwa sababu bado anaendelea kusakata kabumbu na akiwa anafukuzia goli lake la 1000, akiwa yamesalia magoli 41 afikishe magoli 1000. Unadhani litawezekana hilo kwa Cristiano Ronaldo kulingana na umri wake alionao? Unadhani hizo ndoto zitatimia kutimiza magoli 1000? Basi nidondoshee komenti yako kwenye Tumezinasa TV chini ya video hii, na mimi nitakuja kuona kila ambacho umeandika. Lakini African Cup of Nation bado michuano inaendelea, ambapo fainali itapigwa siku ya Jumapili ya tarehe 18 ikikutanisha miamba wa soka wa Afrika, nikimaanisha wenyeji walioandaa michuano hii ya AFCON, Morocco pamoja na Senegali. Karata yako mtazamaji wa Tumezinasa TV unaitupa wapi kati ya Morocco mwenyeji pamoja na Senegali? Basi nidondoshee comment yako pia na nitaona kile ulichokiandika na mambo yatakuwa yamekaa vyema kabisa. Mimi ni Mr. Update wako Robbie Brighton. Sina la ziada mpaka hapa, tukutane wakati mwingine. Nitakuja na kibegi cha tetesi au nitakuletea jambo gani? Stay tuned.